Rais William Ruto amewahakikishia wakazi wa ukanda wa Pwani kwamba serikali imeweka fedha za kutosha kushughulikia mzozo wa kila mara wa ardhi katika eneo hilo, tatizo ambalo limekuwa likichoma msumari moto kwenye kidonda kwa wakazi hao. Ruto ameyasema haya kwenye hotuba yake kwa Wakenya kwenye sherehe za 61 za sikukuu ya Mashujaa, hafla iliyofanyika katika kaunti ya Kwale hii leo.
Tumekuwa na jambo ama donda sugu la mambo ya ardhi. Nataka niwatangazie ya kwamba tayari tuko na pesa shilingi bilioni 1.5 ya kuanza ile program ya absentee landlords na kusaidia wananchi ambao wanaishi katika mashamba ambayo siyo yao, tuweze kuwasaidia wawache kuwa maskota, wawe wenyeji, kwa sababu tutaungana na wale ambao mashamba haya ni yao, tuweze kununua ndio tuweze kusonga mbele pamoja. Na mimi nataka niulize magavana wetu pamoja na wabunge na wale wengine wote, tuungane katika safari hiyo ndio tuweze kukomboa watu wetu kutoka mambo ya uskota.
Aidha, Ruto amewaomba Wakenya kuheshimu mikakati iliyowekwa na katiba ya Kenya.
By embodying, championing and defending our national values and principles of governance every day, we will be able to live up to the monumental legacy of Mekatilili wa Menza and other heroic men and women who blazed the trail for the patriots who followed and built a nation that present and future generations will be proud of. I am encouraged by the bravery, diligence, and loyalty with which Kenyans of all walks of life undertake their profession and social tasks, fighting crime and terrorism, defending the nation's territorial integrity, treating the sick, feeding the nation, teaching our children, and serving the needs of underprivileged citizens.
Kiongozi huyu wa taifa zaidi amewarai Wakenya kuheshimu kazi ya kila mmoja ili kujiendeleza ipasavyo kiuchumi.
Ladies and gentlemen, watu wa Kwale, ndugu zangu, watu wa Kenya, nimefurahi sana kuwa kati yenu katika sherehe hii ya muhimu, sote tukiungana na tukihakikisha kwamba kazi ya kila mtu isidharauliwe na mwingine. Wale wote mnaochangia katika sehemu zote, yule unayesukuma pale wheelbarrow ili tuweze kujenga affordable housing, yule unayepiga randa ndio tuweze kuwa na milango na madirisha na mambo mengine ambayo yatatusaidia kuwa na manyumba ya sawasawa. Waalimu pale shuleni mnapojitolea kufundisha watoto wetu, wakulima shambani wanaofanya bidii ndio tupate chakula, askari wetu ambao wanasimamia usalama wa taifa letu la Kenya, wafanyabiashara wetu ambao wanafanya bidii wakiamka mapema, nyinyi wote ni mashujaa wa taifa letu la Kenya kwa zile majukumu mnayofanya.
Nikiripotia Sharptip News kutoka katika uwanja wa mchezo wa Kwale Stadium katika kaunti ya Kwale, langu jina ni Francis Kaivilu.